Mama.
Asalamu alaykum.
Sijui kaniona huyu. Nishapata mashaka.
Kwani huo mlango umekosea nini? Mbona unaubamiza hivi?
Ema mdogo, achana mambo ya mlango. Natoka sasa hivi hapa. Sawa.
Sawa, unatoka hivyo ulivyo.
Haya ni masuala ambayo mimi waga sipendaji. Mbona kama hivi tunatesana mama mdogo au kwa sababu nakaa kwako?
Mimi nakutesa mwanangu kwa kukuambia ukweli. Hivi uone mwezi mtukufu wa Ramadhani wote huu? Ha?
Nitakuja niame humu ndani. Nende zangu huko Marekani.
Hivi unaniona mimi jinsi nilivyojistiri? Mwezi mtukufu wa Ramadhani wote huu? Huoni aibu?
Kwa hiyo mama mdogo, nataka niambie hii nguo ni fupi.
Kwako wewe ndefu.
Hii nguo fupi. Nguo kabisa nilipiga black, simu yangu nzuri, mimi mwenyewe mzuri. Mambo siku hizi ya kidigitali. Nenda beach huko ambao wanavaa vichupi afu uangalie kati ya hao na mimi naenda kavaa nguo fupi.
Mwanangu, hivyo ulivyo ndo unatoka. Hivi mimi mbona unanitia aibu hapa mtaani jamani we mtoto?
Mama mdogo, umenichoka wewe. Umenichoka. Yaani bora useme mapema naomba wewe mtoto huku ndani kwangu uondoke na mimi naondoka. Subiri naondoka. Yaani kila siku humu ndani maneno maneno maneno. Alafu tena ukiangalia wewe mtu mzima, mimi mtoto mdogo tumekaa tunajibishana kama tumeibiana mabwana.
Ha? Neno la yani umefikia mpaka mimi kuniambia mimi na wewe tunashare mabwana mwanangu. Kwa kuambia ukweli kwa kujistiri we mtoto wa kike. Asante. Ila wewe shindikana kwa kweli.
Kwa mimi shindikana.
Wewe ashindikana.
Unanionea wivu tu sio kwa sababu unavaa sidiria.
Yaani nimekuchoka.
Odi.
Karibu karibu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, kwema.
Vipi?
Salama.
Ehe, niambie.
Heri.
Ah, heri ndugu yangu, vipi?
Karibu.
Unaionaje saumu?
Ah, tumshukuru Mungu alhamdulillah.
Huyo mwanao ndio nguo gani alovaa mwezi mtukufu kama wa Ramadhani?
Mimi yani hata sielewi jamani mtoto.
Hivi wewe huoni aibu mwezi mtukufu kama wa Ramadhani na hicho kinguo ulichovaa? Pili, unatuzalisha sisi ambao tumefunga. Sisi ambao tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani unatutia aibu. Mtoto wa kike unatembea na nguo kama hiyo kweli? Afu isitoshe wewe ni mtoto wa Kiislamu. Hivi utaoni sisi mama zako tunavyovaa, tunavyojistiri? Naongea naye. Kwanza amefunga huyu?
Muulize mwenyewe kama kafunga.
Naongea naye umefunga?
Wewe unaulizwa wewe.
Haujafunga eh? Haujafunga, si ndio hivyo jibu lako, ndio maana umekaa kimya. Hivi unajipitishaje mtaani na Ramadhani hii? Licha ya Ramadhani kuna kwa lazima uone aibu wewe mtoto. Cha pili unaiharibisha familia yetu. Yaani hivi ukipita barabarani mtoto wa fulani kweli ndio hivyo? Kule nyumbani hamna mtoto anayevaa kama hivi uchi. Au unadanganya ndugu yangu? Hivi unakuwa kabisa uchi namna hiyo? Na wenzako kule wasiofunga wanaotembea uchi, mimi huwa ndo kiboko yao nawakomesha. Wote mtukufu wa Ramadhani, tumefunga tuna somo kali. Wewe unatembea uchi, unatuzalilisha. Yaani unatuzalilisha wanawake wenzako. Kwa hiyo unataka mengenyu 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 barabara nzima huko wanakuona umevaa hivyo. Akiuliza nani mtoto wa fulani? Uone kama unatuzalilisha. Yaani unatukosea, unatukosea mdogo wangu. Kwa kweli mimi sito dada.
Oh.
Unafiki mwanao nguo kama hiyo.
Sasa mimi hapa alikopo ndo alikuwa anataka kutoka hapa. Ndio nilikuwa namstopisha ili Mungu kapenda wewe ndio umemuona.
Anataka kutoka na wewe mwenyewe unamwona kabisa na nguo hii anatoka. Wewe umeshindwa kumlea. Sasa kama umeshindwa kumlea huyu ndugu yangu, nipe mimi. Mimi ndio kiboko ya wasichana kama walioshindikana. Nakwambia mimi huyu namnyoosha na asemi chochote. Hawezi kutoka na nguo kama hivi uchi. Hapo ulikuwa unaenda barabarani. Unaendaje namna hiyo na hiyo nguo ulovaa? Hebu nenda kabadilisha nguo usizalilishe sisi bwana. Wewe, tena bahati yako. Mimi nakwambiaje watu kama hawa mimi najua jinsi ya kuwakomesha. Yaani nataka kutuzalisha. Hivi umemlea mazingira gani? Mbona ameharibika sana huyu?
Yaani ndugu yangu mimi roho yangu inaniuma kweli. Nimeongea na huyu mtoto hapa mpaka mimi ananiambia eti mimi na yeye tunachangia bwana kwa sababu ya kumuelimisha tu na mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi.
Nakwambiaje? Hii ukimlea mtoto vibaya huyu, samaki mkunje angali mbichi, atakudharau kabisa, atakuingia viungoni.
Ha? Yaani mdogo wangu mimi nishamchoka mtoto ni shindikana shindikana shindikana.
Watu tunafunga, watu tuko kwenye mifungo, watu tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe unatembea uchi namna hii? Watu wako kwenye Kwaresma, unatembea uchi namna hii barabarani kweli?
Za saa hizi jana.
Salama kwema.
Salama.
Salama.
Nani? Ah, nimekufananisha sura yako ni ngeni. Sura yako ni ngeni. Kwema jamani.
Salama tu.
Wema, karibu.
Ah, asante.
Vipi?
Ah,
Karibu kae.
asante. Ah, basi nakaa mimi ni mpita njia, ila kuna sehemu nitaka mnielekeze.
Aya.
Mimi naelekea hapo chini kwa mzee kanani na mzee nani yule wanamuita Edward. Ila sasa sema tu nimekwama bwana. Mimi binadamu mwenzenu. Nilikuwa naomba mnisaidie nauli. Ni request Uber niwahi kufika hapo.
Asa kaka, wewe unataka kwenda kwa huyo mzee. Ila kwa huyo mzee hata bila nauli unaweza ukaenda tu, sio mbali. Ni pale kwenye ile miti pale. Ule mnazi na ile miti mirefu pale.
Ah, sio mbali.
Huyo mzee ni karibu tu hapo.
Ah, unajua miguu mibovu hii kiuno sasa kutembea tembea hapa penyewe nimejitahidi tu. Nani nilikuwa naomba kwa sababu yani safari yangu ilikuwa itaka iishie pale. Nikaona nipitie hapa. Hapa sio hapa fahamu. Kama hapa fahamu ndiko nakoenda bwana. Naelekea juu kule sasa angalia.
Ah.
Naomba hiyo nauli basi mimi ni request.
Hai. Hebu njoo tuongee mama.
Tuongee nini? Kwa tuongee.
Mbona siwaelewi?
Na nampa nauli, si
Ah, huyu ana ubinadamu. Naomba basi hiyo 15,000 mimi niende.
Ah?
na
Eh?
Kibibi.
nakupa eh.
Vipi?
Huyu alikuwa anaomba nauli. Tunajua hata miguu yake kweli inaonekana kabisa imevimba.
Nipe hiyo 10,000 au 20,000 fanya.
Tumsaidie.
Ah, kwa hiyo 20,000 naona nyingi, si ndio? Nipe 50,000.
50,000? Hivi wewe mzima kweli dada?
Eh.
Huyu kijana sasa amekuja hapa tumsaidie, naenda kwa mzee nani hapo? Na ukamwambia ni karibu tu.
Ndio.
Ametoka kwenye 20,000 hadi 50,000. Tunamsaidia au anatukoma nikatufanya si biashara? Wewe kijana sio mzima wa akili.
Mimi sio mzima.
Wewe sio mzima.
Ah, ngoja sema kwa uko serious, mimi sina akili. Ngoja nikuonyesha akili zangu zikoje.
Serious.
Ila mbona mimi siwaelewi nyinyi wawili?
Ngoja dada, subiri.
Eh?
Yaani unaona huyu?
Ehe.
Shenzi wewe. Huyu alikuwa amekaa pale, amekaa na kunywa juisi.
Nini wewe?
Yeah! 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 Yeah!